Mwanangu.
Basi mama.
Sandra mwanangu jamani.
Basi mama, basi.
Sandra mwanangu.
Sasa mke wangu, mimi nitoke kidogo nikasalimie ndugu na jamaa, marafiki. Najua leo siku 7 ile kama nimekaa mwaka. Nikapunga punga upepo kidogo nje.
Sawa, ila uwe makini huko unakoenda. Najua naondoka kwa muda mchache, lakini nitakumisi sana.
Wewe tena. Yaani mara hiyo hujanichoka tu.
Naanzaje kuchoka mume wangu wakati nakupenda sana?
Basi kuwa makini baby. Mjomba, kiukweli mimi nakushukuru sana. Na nimetumia siku ya leo kuja kukupa shukrani. Umenifanyia vitu vikubwa sana katika shughuli yangu. Kuanzia mwanzo, kati mpaka mwisho. Na nimeamua kuja leo nimemaliza 7 kuja kutoa shukrani zangu mjomba.
Mi pia nakushukuru mjomba, na tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo. Lakini na jambo moja la msingi, mpende sana mkeo.
Achana kabisa na maswala haya ya wasichana wasichana hao. Kwa muda huu si muda wako sasa. Mpende sana mke wako, hapo utakuwa umetimiza lazi yangu mimi mjomba wako, lakini vinginevyo mjomba, mtakuwa kidogo tutapoteana. Mpende sana mkeo. Lakini pia mjomba, kwenye ndoa kuna mitihani mingi sana, hususani watoto wa kike wanakuwa akili zao ni za kitoto sana. Kwa hiyo unahitajika ushinde moyo, sawa? Mkeo unaweza akarudi akanuna bila sababu yoyote, hilo jambo usishangae, ni jambo la kawaida. Unaweza ukarudi asikusalimie wala asikufanye vitu hivyo, vitu hivyo havikwepeki kwenye ndoa. Lakini usia wangu kwako mjomba, mpende sana mkeo. Hayo mambo madogo madogo, kaa na mkeo, zungumza, malizeni. Ndivyo ndoa ilivyo. Wazazi wako walikuwa hivyo, hata mimi mjomba wako nimepitia kwenye mitihani hiyo. Hakuna ndoa isiyokuwa na dosari mjomba. Mpende mke wako.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Labda na mimi nikuahidi. Kiukweli sitokuangusha. Kama ulivyoweza kunisimamia kwenye shughuli yangu mpaka imeisha, basi na mimi nitakuahidi katika ndoa yangu sitokutia aibu. Nitaishi vizuri na mke wangu, nitampenda, nitamjali, nitapambana kila hali na mali. Sitaki kuja kumkwaza mke wangu.
Sawa, na mimi nashukuru pia kwa kuniitikia na kuniheshimu mjomba wako. Zingatia, weka akilini hilo jambo.
Mami ndo naenda mjini hivyo, ila ninavyoondoka sitamani kukuona ukiwa kwenye hali kama hii hapa, kwa sababu kama ni msiba tayari umeshatokea, tunatakiwa kukubaliana na matokeo. Unavyokaa hivyo muda wote unalia, sijui unahuzunika, ni kama unamkufuru tena Mwenyezi Mungu. Alafu kingine, hata ninavyoondoka hapa, ikitokea changamoto yoyote, usisite kunipigia simu na kunieleza.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Wende salama, lakini huko mjini uwe makini na barabara, maana huko mjini simba wenu ni magari.
Sasa mama yangu, nimekuelewa, nitakuwa makini na pia nakutakia tu siku njema na maisha mema.
Haya mwanangu.
Bi Migomba, kwanza nikupe pole sana
Asante.
kwa msiba uliokutokea. Hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Alilolipanga Mungu hatuwezi kupangua. Na pili, samahani sana kwa kutokuhudhuria katika msiba. Ni majukumu ya kikazi ndiyo yalinifanya niwe bize. Si unajua kampeni zimekaribia. Kwa hiyo tunasafiri mara kwa mara, ndiyo maana sikuweza kuhudhuria.
Asante mwenyekiti, nashukuru kwa vile unatambua mwanakijiji wako, mwanachama mwenzako amepata matatizo, na kwa moyo wako ukafikiria Mwanachama wangu amepata matatizo, kwa nini nikae nisiende? Yaani hilo ni moja ya kuwa na moyo wako wa huruma. Najua hiyo imedhihirisha unawapenda vipi wanakijiji wako. Kwa hiyo mwenyekiti, Mwenyezi Mungu akuzidishie moyo huo huo, uwe na moyo wa upendo hivyo hivyo. Maana angekuwa mtu mwingine, umeenda safari mimi sijui, na umerudi pia mimi sijui, angebaki tu mwenyewe, angeendelea na maisha yake. Lakini kwa moyo wako Mungu azidi kukubariki mwenyekiti.
Amen, amen, amen. Kitu kingine, tatizo lolote litakalokukuta ama ukiwa na shida yeyote mama yangu, usisite kuja nyumbani. Haya mama.
Kivipi niumie wakati unajua kunipembeleza? Kitaka ntulie, nipe love nitakudekeza. Jua mapenzi kikohozi, oh, na kuyaficha mi siwezi, yeah. Kama ukikubali, kila kitu nitakuweka wazi. Ukikubali, nikupeleke kwa wazazi. Ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, tafurahi kama ukikubali, yeah.
Mama, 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 mbona kama upo mbali?
Ni kweli niko mbali, yaani kila nikiwaza nahisi mwanangu Sandra hajafa, naona kabisa mwanangu yuko mzima.
Mama, tatizo lako unawaza sana. Hiyo ni mipango ya Mungu.
Ni kweli, lakini siamini. Yaani roho yangu haiamini kabisa kama Sandra amekufa. Naona kabisa mwanangu yuko mzima.
Usiwaze sana, utajipa pressure na itakupoteza.
Yaani kwa macho ya kawaida, yani wewe huwezi kuona, lakini kile kifo kile sio cha kawaida. Yaani pale kuna mkono wa mtu tu lazima, yani hiyo isiwe. Yaani mtoto watu wamemuua kwa sababu hii moja tu, wana roho mbaya. Mtoto watu Sandra alikuwa mtoto mmoja mzuri sana, ana tabia nzuri, anacheka na kila mtu, yani alikuwa hana ugomvi na mtu yoyote yule. Lakini kwenye ile familia wana roho mbaya.
Ngoja nikwambie ndugu yangu Zomba, hebu acha dhana potofu. Sandra hajarogwa, kwa sababu hii kila siku ni mifano ambayo tunaiona. Sasa unaposema karogwa, Sandra karogwa, mimi naamini hajarogwa kabisa. Ni mipango tu ya Mungu kaka. Hebu niamini hilo swala.
Yaani wewe ndugu yangu, yani wewe, mimi nakwambia ukweli kabisa, yani wewe kila siku utabaki kuwa nyuma. Yaani kila siku utabaki kuwa nyuma. Hivyo ni mtu ambaye huwezi kukaa na kungamua, eh? Yaani kwa nini kila siku yani wawe ni wanawake tu katika familia ile ndio kila siku ndio wao ndio wanaokufa? Kila siku ni wale. Yaani ni wao tu, ni wao tu. Ah, ndugu yangu, hata mwenyewe huwezi kujiongeza kitu, yani kiweza kujiongeza huna.
Unasema tu kifo cha kawaida, cha kawaida. Mbona hawafi watu wengine huko kusema tu labda hapo fulani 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 familia ni familia ile tu. Na watu wanakufa ni wanawake. Mimi nikwambia kitu kimoja. Kama unaendelea kuamini hivyo, ipo siku utakuja kukuta jambo na utakuja kuamini hichi mimi ninachokuambia hapa. Kaa tuendelee kuona. Fuatilia tu mchezo jinsi unavyoendelea, utakuja kuamini. Fa mchezo bwana. Watu wana roho mbaya duniani hapa. Duniani watu wana roho mbaya. Yaani kuna watu duniani hapa hawapendi kuona maendeleo ya mtu.
Sandra mwanangu, nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. We mwanangu, ushakuwa mdada, binti wa kuolewa. Umeniona mimi mamako mimi nimeolewa binti mdogo tu, nikawazaeni nyote. Na we mwanangu ukiolewa itakuwa furaha kwangu, unaniletea mjukuu. Hakuna kitu kizuri katika maisha au katika dunia kama ukiolewa kuliko ukarukaruka ukaleta mimba nyumbani. Hilo ni jambo la aibu sana. Heshima ya mwanamke ni kuolewa, sio tiwe mimba huko uilete nyumbani, ni aibu. Sisi wazazi wenyewe inakuwa ni aibu kwetu. Nakupenda mwanangu, na ndio maana nakushauri olewa mwanangu. Kama kuna mtu anakwambia anataka kukuoa, mwambie alete barua. Umeelewa mama?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nikuahidi tu jambo moja. Sitobeba mimba kukutia aibu mamangu. Tatunza heshima yako.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mwanangu.
Mpenzi wangu Chibu, mimi na wewe tumekuwa wapenzi kwa muda mrefu sana. Isitoshe unanijua na kujua, lakini mimi umri unaenda. Nilikuwa naomba uende nyumbani ukajitambulishe unioe.
Sandra, kiukweli hilo ni jambo jema sana, na sijui watu wamefikiria nini mpaka wakaamua kulisema. Kiukweli, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naviwaza sana ni juu ya hili swala kukuoa. Mimi natamani sana nikuoe, natamani nikuite mke wangu, natamani tuishi wote sehemu moja, na sio kila mtu anaishi nyumbani kwao. Lakini mimi nina changamoto moja. Maisha yangu kwa sasa sio mazuri, sina kipato, sina harakati yoyote inayoniingizia kipato mimi. Yaani kiufupi maisha yetu sio mazuri hata kidogo. Sasa hapa ni mimi tu na dada yangu. Najaribu kufikiria ukiongezeka na wewe kwenye familia yetu tutaishi vipi? Tutazidi kuwa na maisha magumu zaidi. Mimi naomba kitu kimoja kama utanielewa. Naomba unipe muda kidogo. Nipe muda nijipange kimaisha. Na nitakapopata pesa basi nitakuoa mpenzi wangu. Sawa?
Sio hivyo Chibu. Nani aliyokuambia kuwa akijipata ndo ataoa? Wangapi wanaoana wakiwa na hali ya chini na wanainuka wote? Mimi niko tayari kuvumilia hali yoyote iliyokuwa nayo. Muhimu tu ili niweze kuwa mke wako.
Naelewa hilo. Na natambua ni jinsi gani wewe ni mvumilivu sana. Kwa sababu mpaka hapa tu umenivumilia vya kutosha. Naomba nikuahidi tena. Nitakuoa. Sawa?
Sawa.
Tabasamu basi kidogo.
Sandra, nilichokutia hapa nataka niambie, unaolewa ama uolewi? Maana naona unataka kuniletea mimba hapa ndani. Mimi mama yako nimeolewa nikawafurahisha wazazi wangu, sijazaa nyumbani kwetu mimi. Kwa hiyo kama sikumtia mzazi wangu aibu, na wewe huwezi kunitia aibu. Naomba unipe jibu, unaolewa uolewi?
Lakini mama, mimi sijakataa. Mimi nitaolewa, lakini bado namtafuta mwanaume sahihi kwangu.
Unamwangalia mwanamume, unamwangalia kivipi? Mimi mbona babako sijamwangalia?
Sitaki upuuzi huo. Umenielewa vizuri? Naenda zangu hivi, nikirudi nataka jibu. Mpuzi mmoja we.
Chibu, nimekuita hapa kutaka kujua swala langu la mimi kunioa limeishia wapi.
Sandra, bado nalifanyia kazi swala lako. Sawa. Lakini changamoto yangu mimi ni moja tu. Kama nilivyokuambia hapo awali, sina pesa. Na kama unavyojua siku hizi ndoa imekuwa ni gharama sana. Maisha yangu bado hayajakaa vizuri kukuoa. Nitakuwa afu nitashindwa kukuhudumia kweli? Huoni kama nitajizalilisha hapa kijijini? Mimi naomba univumilie, sawa?
Nikuvumilie? Hivi Chibu, unanichukuliaje mimi wewe? Unanionaje? Au unafurahi mimi ninavyodhalilika hivi mtaani? Nimegundua wewe unipendi, unataka kunichezea. Kwa sababu kila siku ninapokuambia swala la kunioa mimi unarukaruka tu, pesa pesa pesa, kitu gani?
Sandra, tusifikie huko basi nakuomba. Naomba ujaribu kunielewa ninachokwambia. Sijakuzoea hivyo mpenzi wangu. Nimekuzoea wewe ni mvumilivu, mpole na mstaarabu sana. Sasa kwa nini tugombane?
Sasa sikiliza, nakupa siku hizi 3. Usiponioa, uhusiano wangu mimi na wewe unaishia leo.
Unajua nini bwana Kicheko? Hapa kijijini masuala ya kichawi yamezidi sana, na kiukweli mimi binafsi sipendezi nayo kabisa. Kwa mfano familia ile kina Abigaili ni wachawi sana, na ndio maana mamake alipofariki wanakijiji wote walifurahia, wakiamini dhana ya uchawi imetoweka. Kumbe amemrithisha binti yake.
Ni kweli ndugu yangu, na ndiyo maana kila binti ataenda kuolewa katika ile familia lazima afariki. Na hata kama akijitahidi kukaa katika ndoa na akapata mtoto, mtoto wake lazima afariki. Na wengine mtoto anafariki na mama pia hufariki. Mimi nina wazo ndugu yangu, unaonaje tukaanzisha kampeni ambayo tukakataza mabinti wa hapa kijijini wasiende kuolewa katika ile familia?
Hilo ni wazo zuri sana. Mimi nafikiri kampeni tuianze sasa hivi, ila hiyo kampeni tuifanye siri siri, maana isije kujulikana. Si unajua hapa kijijini jinsi palivyo.
Napaelewa ndugu yangu.
Tutapita kwa wanakijiji na tutawaambia.
Mke wangu, unajua kama ni mzuri sana. Yaani ni mzuri kiasi kwamba sitamani hata unatoka nje. Yaani ukiwa na kazi zako ndogo ndogo za kwenda gengeni dukani, mara kumi ungekuwa na mtuma mdogo wako.
Mume wangu, muda mwingine pia mdogo wangu anachoka. Isitoshe mimi ni mwanamke, pia nimefundwa.
Kwa kazi kama hizi ni wajibu wangu.
Sawa mke wangu, sijakataa. Lakini unajua kama wewe ni mgeni, na isitoshe wanaume wa kijiji hiki wana tabia za ajabu sana. Wana tabia kucheza na binti za watu na kuwaacha. Na ndio maana sitaki nikuache unatoka toka nje.
Hata hivyo mume wangu, ngoja nikukumbushe kitu. Kuna muda itabidi mimi nitembee ili niweze kujua mandhari ya kijiji chenu. Au kama utakuwa uniamini, basi nitakuwa natembea na Tete.
Nakuamini mke wangu. Ila ukitembea na Tete itakuwa vizuri zaidi. Alafu nikwambie kitu.
Mimi ni njiwa wako. Wewe ndio unayenifuga. Sema chochote nitakusikiliza, ili mradi kimetoka kwenye moyo wako.
Nakupenda sana mke wangu. Natamani kila wakati, kila dakika, kila sekunde niwe nakwambia tu nakupenda, nakupenda, nakupenda mke wangu.
Hivi dada, kwa nini unajihusisha na masuala ya kishirikina? Kwa nini unafanya hizo shughuli? Yaani kwa nini umeamua kuwa mchawi? Na kama shida ni kipato, kwa nini usitafute kazi ambayo utajipatia kipato cha halali na maisha yetu yakaendelea? Kiukweli mimi kama mdogo wako sifurahii kabisa hili swala. Yaani sipendezwi nalo hata kidogo. Badilika.
We bado mdogo sana, siku ukikua ndio utajua kwa nini nafanya hivi. Na sio kwamba nafanya kama mi napenda, hapana, nafanya kwa ajili ya kuinua chama. Hivyo basi usije ukaniingilia tena katika mipaka yangu.
Sawa, lakini wewe hujisikii vibaya? Hujisikii vibaya kuona wanakijiji wote wanatusema kwamba sisi ni wachawi? Hujisikii vibaya kuona unahusishwa na mambo ya kijinga kijinga? Unadhalilisha familia yetu. Na kitu ninachokumbuka, wakati mama yetu bado yuko hai, mimi na wewe ndo tulikuwa mstari wa mbele kumkataza asijihusishe na masuala ya kishirikina. Tulikuwa tunamkataza asifanye masuala ya kichawi. Lakini baada ya kufariki, dada umebadilika na hatimaye wewe ndio umekuwa mchawi. Haukuwa hivi.
Achana maneno ya watu, ila naomba nikushauri jambo. Ukipata mwanamke ni heri mkabaki kuwa wachumba kuliko kufunga naye ndoa, kwa sababu siku zote itakuwa inakugharimu.
Wifi. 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 Wifi.
Mjomba.
Naam.
Yaani sasa hivi nina furaha sana katika ndoa yangu. Yaani kila siku yaani nazidi kuwa na furaha. Yaani kwa sababu umenitafutia mke mrembo, mke mzuri, ana hekima, yaani amefundwa vizuri sana. Lakini mjomba, hivi imekuwaje, umejuaje yule binti tabia zake mpaka ukaona mjomba huyu ndo anastahili kuwa naye wakati yule yupo kijiji kingine?
Mjomba, historia yake ni ndefu kidogo, lakini si ndefu sana. Siku moja nilienda shamba kule kulimalima pale, kuna kijimkorosho changu kile pale shamba, unafahamu, na kupumzika.
Ndio.
Wakati nimelima naenda zangu kupumzika pale, nikamkuta yule binti yuko pale. Hakika nilistajabu kidogo, kwa sababu mazingira ambayo yaliyokuwepo si salama kwake. Ilibidi nimchukue nije niishi naye pale nyumbani. Sasa jinsi nilivyokuwa naishi naye, tabia zake, mwenendo wake ulinivutia na ulinifurahisha sana. Nikaona si vyema mjomba unahitaji mke nikampeleka sehemu nyingine tena, hapana. Kaona bora nikupe mwanangu uendelee naye, ndio kamchukua ukaoa kaishi naye.
Kweli mjomba, Waswahili wanasema hapa kweli nimelamba dume. Ila mjomba, hichi sio kilichonileta. Kilichonileta ni swala la shamba. Nilikuwa nataka vijana wa kunilimia pale. Ila na wewe mjomba, nitakupoza chochote kitu.
Mjomba, swala la kunipoza bwana, kuhusu hao vijana, we usijali, utawapata. Wako vijana wengi tu wanatembea tembea, wana kazi, watafanya hiyo kazi. Toa hofu mjomba.
Sawa mjomba. Nakutegemea bwana mjomba.
Suzi, samani mara moja. Maana tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu sana. Kuna kitu tunataka tukwambie. Tunakushauri usiende kuolewa katika ile familia. Maana ile familia ina mambo mengi ya ajabu. Na hichi kijiji chote inaifahamu ile familia. Basi tunakuomba usiende kuolewa katika ile familia. Na hata kama una mpango wa kwenda kuanzisha mahusiano katika ile familia, katisha kabisa. Maana ile familia sio nzuri. Mimi na ndugu yangu hapa tumefikiria tuanzishe kampeni. Kampeni ambayo itakataza wasichana wa hichi kijiji kwenda kuolewa katika ile familia. Maana ukienda kuolewa katika ile familia utapotea kama walivyopotea wanawake wengine. Na tumeona tuanze na wewe mtu wetu wa karibu. Maana wewe mshikaji wetu sana hapa kijijini. Kwa tunakushauri usiende kuolewa katika ile familia.
Mbona siwaelewi?
Suzi, jaribu kutusikiliza kwa umakini, utatuelewa. Mimi na mwenzangu Kicheko tumeamua na tumediriki kuianzisha hii kampeni ya chini chini sana hapa kijijini ili kuwanusuru wanakijiji na wanawake wote wasikubali kuolewa katika ile familia. Maana ukiolewa katika ile familia unapoteza uhai wako, unafariki. Wale ni washirikina sana, utachinjwa na utaliwa nyama, utatoweka bila kujua wapi umeelekea. Kwa hiyo tu tunakuomba na pia tunakushauri usikubali kabisa kuolewa, na kama unautaka uhai wako Suzi, tusikilize sisi.
Sawa, nimewaelewa, lakini pia asante kwa kunijali.
Shoga yangu,
Hili ni tatizo. Tena tatizo haswa. Nikombe tu. Mimi naomba niwe mtu wa mwisho kulijua hili jambo. Na kama kuna mtu mwingine utegemea kwenda kumwambia, naomba usitishe. Kwa sababu wale ni watu hatari sana. Na wakijua kama kuna watu wamejua mambo yao, tutaingia matatizoni.
Nikuondoe shaka shoga yangu. Mimi wala siwezi kumwambia mtu yeyote zaidi yako. Nimekuambia wewe ili nione tunafanya nini.
Tunafanyaje? Aka, hapa kuna cha kufanya shoga yangu. Kwanza tunafanya yanatuhusu sisi? Haya mambo sisi hayatuhusu. Tunachotakiwa sisi ni kufunga midomo yetu tu kimya. Kwanza wale watu hawadhuru watu ambao hawawafuatilii. Huwa wanawadhuru watu ambao wanawafuatilia. Sasa sisi tutakapokuwa kimya, tukawa hatuwafuatilii mambo yao, tutaishi kwa amani hapa. Lakini tukajifanya vimbelembele, tukaanza kuyafuatilia mambo yao, ndugu yangu, hutolala usiku. Kwa nakuomba usimwambie mtu mwingine yoyote, na mimi nafunga kinywa changu.
Nimekuelewa. Sitomwambia mtu yeyote. Lakini nikija kusikia sehemu yoyote, wewe ndio utakuwa unahusika.
Wanda, ningekuwa na uwezo wa kukijua kitu ambacho kiko akilini mwako, nisingeruhusu kukaa hapa kukusikiliza. Kwa sababu mimi sipendi kusikiliza mambo ya hawa watu. Hawa watu ni hatari. Kwa hiyo nakuomba wewe ambaye ndio mleta habari hapa nyumbani kwangu, sitaki uende umwambie mtu mwingine yoyote. Ibaki kuwa siri yako na siri yangu mimi.
Sitomwambia mtu yeyote yule.
Hapo unaponiona nimetoka nyumbani kwenu. Kwa bahati mbaya sikukukuta, ila namshukuru Mungu tumeonana hapa.
Niambie.
Unaifahamu familia ya kina Abigaili?
Naijua.
Ile familia ina mambo ya kishirikina, na hapa kijijini kila mtu anafahamu habari zao.
Hivi wewe Kicheko wewe, mbona maneno unaongea na ukweli unaujua mimi vitu vili tofauti? Unaanzaje kuniambia maneno kama hayo wakati mkaka watu mwenyewe mpole, mstaarabu? Isitoshe dadake pia ni anaonekana hivyo hivyo. Sasa unadhani mimi nakuaminije?
Najua kuamini sio rahisi, ila kama una mpango wa kuanzisha mahusiano na kijana wao kwenye ile familia, naomba usitishe mara moja. Ikiwezekana ule utafute mwanaume mwingine, na ukikosa kabisa, Mnyamwezi nipo hapa.
Yaani hicho ndio ulichokisahau, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, mimi kwa sasa hivi sihitaji mwanaume yoyote yule. Alafu ujumbe wako nimeusikia. Aya, karibu shoga yangu.
Asante. Vipi?
Safi za wewe.
Nashukuru Mungu za siku nyingi.
Safi za wewe.
Nikaona leo ngoja kwanza nimtembelee huyu mtu maana nimekususa.
Na mimi nimeshtuka kuona ujio wako leo hapa.
Yote ya yote kwanza. Hivi una habari kinachoendelea hapa kijijini?
Kuhusiana na hii familia ya kina Abigail,
Hiyo hiyo familia hatari ile, familia tishio ile, familia moto kuotea mbali. Yaani mimi nawaza mwanamke yote atakayekubali kuolewa na Chibu amepotea. Mwanamke yoyote atakayekubali kuolewa na Chibu nakwambia amepotea, kwa sababu hakiolewa kwenye ile familia, kwanza hafe au apotee kwenye mazingira ya kutatanisha. Hebu fikiria, tutaishije hapo kijijini sisi?
ile familia inataka kuendeleza kuwasha moto hapa kijijini, maana sasa watu wote tutaiogopa ile familia.
Mimi nilikuwa nafikiri tuungane na Kicheko tuwazuie wasichana wenzetu wasije wakasubutu kuingia kwenye familia ya kina Chibu, watapotea. Ile familia kiboko. Au wewe unaonaje hilo?
Hilo ni jambo la msingi shoga yangu, maana tusipojiangalia sisi wenyewe tunaweza tukapotea kwa namna moja au nyingine.
Ehe, vipi kuhusu kwanza wewe na Kicheko, mmefikia?
Unanianza sasa.
Sio na kuanza, mkubalie mtoto watu. Mbona kapoa yule jamani, anatamba mbamba.
Mimi ule mtu sitaki kumuona wala kumsikia kabisa, sitaki, sitaki. Kwanza nilisahau kukwambia. Juzi ndo nimekutana naye hapa. Oh, mimi ndo handsome wa kijijini nilobakia. Oh, mikogo kibao kama mgonjwa.
We naye hangaika hangaika ukaangukia kwenye familia ya kina Chibu. Si umtaki Kicheko? Ndio unachokitaka. Basi sawa, mimi ndo nimekuletea hayo tu shoga yangu, acha mimi niende.
Kaka, nahisi kuna kitu hakipo sawa. Nimeota Ifi anakukaba tena kwa nguvu, na inaonyesha alikuwa anataka kukuua.
Mdogo wangu, mbona mwenyewe nimeota ndoto kama hiyo? Sandra alikuwa anakukaba. Hii ina maana gani?
Hapo kuna kitu kimejificha nyuma ya pazia, tunatakiwa tuwe makini.
Mdogo wangu, sio kila ndoto zina maana. Ndoto zingine zinakusindikiza tu usingizini mradi upumzike vizuri.
Na vipi kuhusu chakula? Maana tangu muoe wifi sijawahi kumwona anakula, na kama anakula huwa anakula muda gani?
Una hakika unachokisema?
Mke wangu, hichi kijiji chetu kina matatizo, kina mambo ya cessation, formation, congratulation, question. Usione watu tu wanatembea. Kijiji kina wanga wachawi. Bibi Migomba sio mtu mzuri. Yule mama ni mchawi, mchawi, mchawi se. Nimemkuta njia ya panda anawanga. Kainama huku kasotela huku, kasota huku kasotela huku. Wenyewe wanasema tumsikitile tumleke. Sasa nikawa nampiga chabo namwangalia, akageuka nyuma tu kama kuhisi kitu. Nikajificha. Nilivyojificha nikasema hii taarifa lazima nikamwambie mke wangu, kwa sababu awetekea na bibi Migomba. You understand?
Mume wangu, hata mimi na jambo nataka nikwambie, sio wewe tu, lakini hata mimi hichi kijiji nakifahamu. Nikwambie kitu sasa, Abigaili ni mchawi. Acha wanawake wote wanaoolewa pale kwao, yeye anawala nyama. Mume wangu, nimekwambia wewe kwa sababu nakuamini, nisije kusikia sehemu yoyote.
Mimi nikwambie tu ili kola Mjerumani, siri imefika mahala pake. Mimi nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi kama kipara wanaman au kipara jaiva awe, siwezi kutoa siri kumwambia mtu yoyote, kwa sababu maana ya hilo neno jaiva ni mtunza siri. Ndio maana hata Mario na Chino waligombana, Jaiva akusema tatizo nini. Na chingine, mimi hapa nilipo nimetunza siri za Kenya. Usichoke kumwambia mtu yote, itakuwa maisha yangu hatarini. Sasa alafu mimi nikitoa hii siri na wewe mimi nimekupa siri, tunakuwa nini hapo? Si siri hiyo. Tutaanza kulia tena, tutasutwa wote. Jamani, Chereko Kigoma na nini? Which is which my darling?
Bana. Mimi hata simwambii mtu. Ila wewe nengeneka, mwambie mtu yeyote sasa.
Mimi sio michongo yangu. Nishachaga. Ili kola Mjerumani limepigwa na kufuli kwecha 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 kencheng. Yaani mimi masuala ya kutoa siri hapana. Wazungu wanasema your secret much, you are need for much. Siri ya mtu ufichwa na mtu. Yeah, just do it.
Wakati najitahidi kumwokoa mwanangu, nahisi kuna sehemu nilikosea. Hii ikapelekea kiwiliwili na mwili kutengana, na nimejitahidi sana ili nipate kuvirudisha, lakini imeshindikana. Hapa unaponiona hata sielewi, sijui nifanye nini Sauda ndugu yangu.
Pole sana Bi Migomba. Hii ni tatizo kubwa sana sana. Hata nikijaribu kuvaa viatu vyako nadhani vitanibana. Ila nikutie moyo tu, endelea kupambana, endelea kupambana muokoe mwanao, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kasema tupambane naye atatupambania. Kwa hiyo usikae chini wala usilale, pambana, ipo siku utafanikiwa.
Nashukuru sana Sauda kwa kunitia moyo. Najitahidi na nitazidi kujitahidi mpaka nitampata mwanangu.
Sawa, usikate tamaa.
Kazi nishaimaliza kama hivi unavyoona tayari. Yeah.
Kazi umeifanya kwa ufanisi mkubwa, nimependa ulichokifanya. Ila sasa mimi nilikuwa nawaza, kwa nini pale mlangoni tusiweke mlango?
Ah, bosi. Pale inaja mlango bosi. Vivi inatosha. Umeona? Ah, ila ndugu yangu, wenzio wanaweka fence kwa ajili ya ulinzi. Ila wewe ndugu yangu umeweka fence kwa ajili ya mke wako. Da! Punguza wivu wa design hiyo kaka.
Fundi, kwenye masuala ya mapenzi yangu usiingilie. Mimi nimefanya haya yote kwa ajili ya mke wangu. Wewe umekuja hapa kazi yako kujenga na kuondoka. Au mengine achana nayo.
Lakini bosi, huoni kama unamnyima uhuru wake shemeji? Eh? Kumfungia ndani, kumwekea fence, eh? Hautaki umuone wana kijiji?
Wivu ndo mapenzi fundi. Yaani hapa kwenyewe sitaki hata aende dukani. Yaani nishamkataza. Na njia hii na mpango wa kuiziba kabisa, sitaki watu hata kupita kumuona. Na ndio maana nikataka shida yangu uzibe mlango.
Bosi, punguza wivu kwa mke wako kiasi kwamba hata wageni wakija watakuwa wanaishia mlangoni.
Utashindwa kuwapokea kwa sababu ya shemeji.
Yaani hapo kwenye wageni namwangalia na mgeni mwenyewe. Kama mgeni mwingine haelekeleki, anaishia tu pale mlangoni, hawezi kuingia hata ndani.
Du.
Yaani kwanza paka mwenyewe paka muda upo hapa kwa ajili ya kazi. Naona kwanza kusha kushinda nikupe hela yako uondoke.
Sawa. Sasa mbona 10,000 tu bosi?
Kwa hiyo pesa ni ndogo ndugu yangu.
Ila angalia kazi unayoifanya ni kubwa.
Sasa yaani kupachika pachika mimi mwenyewe ningekaa tu ningefanya hii kazi. Ila kwa ajili ya ndugu yangu tuishi hapo.
Ndugu yangu, mimi nilikuja tu kukupa pole. Sasa sina mambo mengi, pole nimeshakupa. Acha niende katika majukumu mengine.
Bwana Kipara, mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa sababu umetumia muda wako, umetoka mbali sana mpaka kufika hapa. Hii inaonyesha jinsi gani umeguswa na msiba wa mke wangu. Kiukweli mimi nashukuru sana.
Sasa hapo cha kukushauri, inabidi zikipita siku 3, 4, 5 uoe mke mwingine uweke ndani. Kwa sababu hicho kitanda ulikuwa unalala na mtu, sasa hivi unalala peke yako kama Kelvin wa Mwaroni. Sasa inabidi upate mwenzio mwingine. Kama yule alikuwa mweupe, sasa hivi utafute cheusi cheusi kidogo, wenyewe wanaita black beauty. Unaonaje hiyo?
Unajua mimi nilikuwa nampenda sana Sandra. Kwa hiyo hizo siku mbili tatu unazozisema wewe, mimi nadhani ni ndogo sana. Nahitaji muda mrefu zaidi ili niweze kumsahau. Na kibinadamu huenda nikapata mwanamke mwingine, lakini sina imani kama nitapata mwanamke ambaye nitampenda kama nilivyokuwa nampenda Sandra. Hiyo itakuwa ngumu ndugu yangu.
Sasa huo sio wana hip hop. Wana hip hop kina Tupac hawanaga moyo wa kulialia. Unapiga chest. Alafu unasema you never walk, you never walk tomorrow. Chingine nikwambie kitu kimoja. Mwamnyeto kafiwa na mke wake, mchezaji wa Yanga yule. Na sasa hivi ana mchumba mwingine. Iwe wewe ujulikani hata chembe ya taifa, mbwa takataka, midevu kaa shamba. Mimi nimetoka kijiji cha pili nimekuja huku kukupa pole. Alafu unajifanya unabengua, nitaki kuonge, nilikuwa mpenda sana Sandra, na nini na nini. Ah, huko Sandra labda alipoenda akapata mchumba mwingine kaolewa. Wewe unakaa unasema Sandra nini? Kwa sababu tunaambiwa katika maandiko kuna maisha mengine tofauti na haya duniani. Huko sasa. Mkeo alivyokuwa kisu hajapata mchumba huko sasa hivi. Atufanye huko papa kakutana na Michael Jackson. Papa hapa kakutana na Kanumba. Jennifer, Uncle JJ. Haya. Wewe unaganda huko. Acha uboya bwana. Tafuta mke uoe, sawa?
Sawa basi, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa.
Fike salama.
Hamna shida, mimi lazima nifike salama.
Kwa hiyo ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Sidi, una uhakika na hicho unachoniambia?
Ndio, uhakika upo. Maana mimi na mwenzangu tulishaianza kampeni ya chini chini kwa kila mwanakijiji na mwanamke yoyote asikubali kuolewa na ile familia. Ni ya kichawi sana.
Basi asante kwa taarifa. Lakini kulikuwa hakuna umuhimu wa kuniambia hizi taarifa.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Kwa sababu mimi ni mke wa mtu, nishaolewa na siwezi kuolewa mara mbili.
Oh, basi sawa, hamna shida. Kwa heri.
Shoga yangu, hivi una taarifa na hichi kinachoendelea hapa kijijini?
Taarifa gani?
Kijiji chote hiki kishajua kwamba nyinyi ni wachawi. Na hapa unavyoona nimetoka kukutana na Sidi ndo kanipa hizo taarifa. Sasa kama kanipa hizo taarifa mimi, atakuwa amewapa watu wangapi? Yaani hapa hata sijui tunafanyaje.
Sawa, niachie mimi.
Nitaona namna gani naweza kufanya.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Chibu, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Nimezisikia hizi habari zikanifadhaisha sana. Kikweli ni taarifa ambazo mtu yote akisikia lazima zimhuzunishe.
Mimi niseme nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu umetambua kwamba nimepata maumivu na umekuja kunifariji. Lakini pia ni mipango ya Mungu. Nina imani kwamba kila kinachotokea duniani basi Mwenyezi Mungu ameruhusu kitokee, na sina budi kukubaliana na yale yote yaliyotokea.
Chibu, hivyo nadhani kama huu ni mpango wa Mungu? Mimi naona kabisa hapa ni mpango wa shetani. Kwa sababu yaani mwanamke umemuoa tu, ghafla hata mjafurahia ndoa yenu kweli amefariki. Hapana, huu utakuwa mpango wa shetani.
Una maana gani kusema hivyo? Unataka kuniambia kwamba huu ni mpango wa shetani au?
Ni kweli inaweza ikawa ni mpango wa Mungu, ila jua kwamba kuna mpango wa shetani pia. Kwa hiyo usikae tu kizembe, hakikisha unahangaika kumrudisha mkeo. Unajua Chibu, hapa kijijini kuna mambo mengi sana ya kishirikina. Hivyo basi mimi naiona husuda ndani ya mke wako, na ndio maana imempelekea kufariki. Kwa hiyo nakuomba usikae ukafikiri kuna mpango wa Mungu. Ila nilikuwa na wazo, kwa nini msishirikiane na Bibi Mgomba ili muunganishe nguvu uweze kumrejesha mke wako? Kwa sababu pale ambapo mtaunganisha nguvu mkawa watu wawili, huenda mkapata manufaa kuliko kumwachia mtu mmoja ahangaike
Kwa hiyo Sauda, wewe una uhakika tutafanikisha hili?
haswa. Na nikuombe tu mupambane kwa moyo mmoja, huku mkimwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamwachi yule ambaye anayepambana kwa ajili ya kumpambania mwingine. Na ukifata kauli zangu, ipo siku utanikumbuka.